Mtazamaji, karibu tena tuweze kuendelea kusikiza hadithi ya kijana wetu hapa ambaye ni Daniel Omonywa ambaye ni mzaliwa wa Kisii County. Kukaendaje?
So venye tulikuja Nairobi, shida zikakuwa mingi, shida zikakuwa mingi, maanake sasa tunakaa kwa rental house, tuko wengi, chakula ndio hiyo, shule hatujaingia. Sasa hata madhe akiangalia hivyo anaishiwa kabisa, hakuna tena, hakuna baba tena wa kumwangalia mama na kutuangalia pia. So mama akakuwa ni yeye anasimamia kila kitu, yeye ndio tungeangalia, yeye ndio tungemlilia wakati wote, kumwambia kwamba mama hatuna, mama tuko njaa. Dada yangu mdogo alikuwa mdogo, alikuwa miaka 5, analia njaa, anamwambia mama sasa chakula, shule hatujaingia. Rent ndio hiyo mwisho wa mwezi, pesa mama alikuwa nazo kidogo amemaliza. Mama anasikia tu kulia wakati wote, lakini anatutia moyo kutuambia kwamba Mungu yupo na ipo siku angevuta machozi yetu. Mama venye tulikaa nyumbani, mwaka unaelekea kuisha, tulikuwa tuendelee na masomo yetu venye tulikuwa huko mashambani. Mama anaangalia hana pesa, hana pesa ya uniform. Chakula ndio hiyo, hata angekuwa nayo bado chakula bado ingekuwa shida. Mama kaamua tu kujaribu bahati, akaenda kwa shule, akamuomba mwalimu, akamwambia kwamba nina wanangu hapa, ningetamani wasome, mume wangu ameniacha, sina kazi sasa, ningependa wasome. So aliomba ruhusa kwamba tusome some, angalau atafute vibarua afanye, maana hakukuwa anamjua mtu, angalau afanye kidogo, akimpatia kidogo kidogo. Hata uniform hatukuingianga nayo. Mwalimu akamwambia kwamba venye nimesikia unaweza waleta tu, lakini uhakikishe kwamba umeleta pesa mwisho kabla hii mwezi haijaisha, make sure umeleta hata kama ni kidogo. Mama akatupeleka, kutupeleka shuleni, chakula tunakuja jioni hamna, kumwangalia mama, watoto wadogo wanalia, mama anashindwa atafanya aje, yeye anaendelea tu kuomba. Mama alikuwa anamwambia tu Mungu kwamba wanangu hawana chakula, anamlilia Mungu, analia mpaka tunasikia kulia wenyewe. So venye tukaendelea shule, tukaendelea, ikafika muda mwezi imeisha, rent ndio hiyo mama hajalipa. Shule nayo uniform hatuna, inabidi tuende nyumbani ili tukabaiwe uniform. Tumerudishwa nyumbani, mama anasikia sasa amemalizwa kabisa shule.
Mmefukushwa shuleni tena.
Baada sasa ile muda mama alipatiwa umeisha. Rent nayo landlord anamwambia pesa mama, kwani wewe namna gani? Tafuta kazi fanya. Wacha kunisumbua. Mama hayupo, mama anasikia huzuni, mama anamalizwa, mama amjibu huyo landlord, anamnyamazia tu, anamwambia wacha nitatafuta, wacha nitatafuta. Landlord ikakuwa wimbo. Landlord anamwambia mama, ondoka nyumba yangu nifunge. Mama ndio huyo, mama anasikia kabisa imemlemea, hamna mtu wa kumwambia eti oh nini.
Imemlemea kabisa.
Hata tungekuwa na uwezo wa kurudi nyumbani haingewezekana, maanake tulifukuzwa, hatungeweza kurudi. Angeweza kupiga simu eti nitumie eti watu wa kwetu, maanake ni wao walitufukuza. Sasa mama akaangalia akashindwa, ikabidi tu tung'ang'ane sasa na hiyo hali, tuende tu venye iko sasa, ngumu ngumu, chakula hatukuli, tukazoea sasa, tukipata tukajua sasa kuna kupata na kukosa. Napata leo bahati sasa, shule ndio hiyo, mko nyumbani, mama inabidi arudi tena ombe ruhusa.
Kukula ni bahati.
Sasa ikakuwa ni kama watu wanatudharau. Ukikopa mtu anakuambia namna gani mama, sasa hata anakuibisha hadharani, ulipangi deni, ulipi nini, nini, sasa ni mimi nimekuwekea shida. Mtu anamkejeli mama sasa kwa sababu hana.
Anabaki na tu na huzuni.
Sasa inabaki hana pesa, watu wanatubeba sasa kwamba sisi ni ombaomba.
Tulipoona hali imekuwa ngumu, nikaanza, mama akafungua biashara ya mboga ambayo alikuwa anafungua. Tuna ndugu zangu wadogo na dada wanaenda wanazungusha nyanya, wanauza. Tukipata pesa ndio tunarudishia mahali tulitoa. Sasa tunachukua after kuuza ndio tunatoa kidogo, tunapea mwenyewe sasa mwenye nyanya.
Mnalipa
Mboga nayo tunakatakata, tunapata 10, tunachanganya, tunapata ya jioni.
Okay.
Ikakuwa maisha ndio hiyo, tukasukuma kabisa. Shida ni mingi, hazingemalizwa na ile kazi tulikuwa tumeanza ambayo tulikuwa wadogo.
Okay.
Sasa hiyo nilikuwa na karibu miaka 12, nilikuwa mdogo bado. Tukiangalia hali ya mama hajiwezi, ikabidi sasa sisi wenyewe tuanze kujituma ili kung'ang'ana na maisha. Maana yake sasa tukitoka jioni shule hamna chakula, shule nao si eti tuko kabisa, ni kufukuzwa. Tukipata bahati ya kurudi tunarudi. So tukasoma, mama akaanza kueleza eleza, tukaanza kusoma na well-wishers, mtu anajitolea tu anasema, hata mwalimu mwenyewe anasema hii muhula nimesimamia huyu mtoto, hii nimesimamia huyu, hii nimesimamia huyu. Tukaanza kusoma, tukarudi shule, lakini bado rent inatusumbua. Ikafika siku moja landlord amechoka na sisi.
Bado changamoto zinawakumbatia.
Ni moto sasa. Landlord akaamua kumfukuza mama, akatutupia vitu nje, hatuna mahali pa kwenda, hatuna mahali pa kulala. Ikabidi usiku mzima tumelala nje na vitu zetu zikiwa nje. Tukakaa hivyo, tukakaa, shida zimetuweza kabisa. Na mama tu analia, mama analia siku zote, mama analia. Si tukimwangalia tunaona machozi, tunasikia kuhuzunika. Tunaona yani ni kama dunia imetugeukia, kila vitu imetugeukia, vitu imeamua kuenda kinyume na sisi. Manake huku Nairobi sasa kila mtu anakaa maisha yake. Kila mtu anajitafutia, anatafutia watoto wa kwake. Hakuna ule anaangalia huyu jirani yangu hajakula.
Yule mwingine.
Wengi wao utapata ndio wanaungana, wanaanza tena kumfiti mama.
Kila mtu anajishughulisha.
Wanaanza kusema huyu mama alipaki deni, huyu mama huyu hajalipa rent. Hebu sikia amefukuzwa sasa nje. Sasa hii wanalala, wacha tuone. Anajifanyanga anajua kuenda kanisa kuomba Mungu. Maneno hayo yanamuuma mama, but mama anaomba tu kila siku, anaimba tu, yani wakimkejeli tu bado yeye anaimba. Yeye hana maneno na wao.
Ashughuliki na wao.
Yeye anashughulika tu watoto wake atakula aje. Jioni tunaomba hata kama hatujakula, anatuambia tuende kwa magoti. Tuombeni watu mwanangu, tuombeni. Kuna shida, hakuna chakula, tuombeni tu. Lakini ikakuwa sasa tunakula tu, tukipata kidogo, tukasurvive, tukakula, tunakula ile kidogo tunapata, ndio tulikuwa nao. Hiyo hivyo hivyo shule nao tukifukuzwa hii mwezi tunang'ang'ana, mama anang'ang'ana, anaenda chama, anaomba pesa, tunaenda shule. Anafanya hivyo, ndugu yangu naye akipata anatutumia.
Asaidie.
Anasaidia. Ndugu yangu akipata anatutumia. Mama naye akienda chama akiomba hivyo. Sasa tukakaa katika hiyo maisha.
Okay.
Tukasoma hadi saa ikafika sasa mahali mama akaanza kuuza maziwa. Akaanza kuuza maziwa, anapeleka maziwa, anachukua maziwa, naenda anauza, akipata ya juu anaweka. Hali yetu ikakuwa hivyo. Tunaenda shuleni, mama naye anaenda vibarua, anang'ang'ana. Lakini sasa rent bado shida. Shule nayo haitoshi, yani zile pesa mama anapata hazitoshi.
Hujaweza kulipia.
Sasa sisi tunakaa tu, mama anatuambia tuombeni. Tunakaa tu, shida zinakitupata tuombeni. Akituambia kwamba Mungu yupo, msijali, anatuambia chakula iko. Akipata kidogo tunapika, anatuambia bado ingine itakuja. Anatutia moyo. Imekuwa mpaka juzi tumekuwa kuwa tu hiyo hali ya shida, tumekuwa hapo hivyo katika kejeli, dharau, watu wanawaona kwamba mfai, nyinyi hamjui, yani nguo zimetuishia, tunavaa matambara, mama hana pesa kwenda kutununulia nguo.
Kuwanunulia mavazi.
Wenzetu tunaona wanakula chapati, sisi tunakula ugali na sukuma. Mama anatuambia hii ndio tumepata, hii ndio yetu, tukuleni hiyo. Sisi nazi tunavumilia tu. Mtoto anasema mimi nataka gari kama ile mtoto wa fulani alinunuliwa.
Nataka nguo kaza nani? Mama anamwambia hapana, zako na kuendea, zako ni zaidi ya ule. Mama anatutia moyo. Tunaenda tu hivyo, Christmas ikifika sisi hatuna. Manake mama hana uwezo wa kumbaia kila mtoto nguo yenye anataka, hana uwezo wa kumbaia kuhakikisha kwamba huyu mtoto amekaa hivi, amesoma hivi yani, lakini
Hali tu ya kung'ang'ana.
kung'ang'ana. Nataka unipeleke shule kama ya fulani. Hiyo kawaida ya watoto tu kutamani. Sasa namwambia nataka kuenda hiyo shule, mama anamwambia hapana, hii yenyu ndio mzuri, hii ndio inapitisha watoto. Tunajikaza na tukasoma, ikakuwa hivyo shida kila siku kulia.
Okay.
Sasa ikafika mahali sasa kulia imeisha. Sasa ni maisha ni ikakuwa sasa ni tustahimili tu sasa, hakuna namna. Tukakaa mpaka hadi juzi mwaka jana ambapo mama alianza kuwa na shida ya depression, pressure. Mama akaanza sasa ile watu wanamwambia wewe hufai, kwamba wewe hapana, watoto wako hapana. Mama ameishiwa. Mama sasa amekuwa na pressure, ana mafikiria mingi, mambo ni mingi, amekuwa mgonjwa.
Imekuwa
Sisi nasi sasa ikabidi sasa mama hawezi provide tena, hawezi fanya kazi yoyote. Mama hawezi. Sasa imekuwa ni sisi sasa.
Imemlemea kabisa.
Na sasa ni sisi, ndugu yangu asipotuma ni sisi sasa. Na unajua bado sasa shule, unaenda shule bado sasa mkikuja holiday inabidi ni sisi tunaenda vibarua, tunapiga, tunafanya kamjengo, unafanya kazi yoyote tu ili angalau mpate ya kukula. Na ukipata hiyo kidogo ndio tunakula, tunashare, tunaomba, tunalala, tunashare. Mama anatuambia ombeni tu hata kama hakuna, ombeni tu kama hakuna itapatikana. Tunakula hivyo, tukienda shuleni well wishers, mtu yoyote, yani yule mtu anajitolea tusomesha. Mwaka huu ulipoanza, mama bado hali yake ana stress, ana depression, ana pressure ikamzidia.
Haikuwa
January, February, haya ndio hiyo mwezi wa tatu wa nne, mama akakuwa mgonjwa kabisa, akalemewa kuwa mgonjwa. Mama sasa hawezi fanya chochote, amekaa tu, hana nguvu, lakini bado anasema mimi niko sawa wanangu, msijali, mimi niko sawa, msijali.
hana nguvu.
Ikafika mahali sasa wa kurudi shuleni, kurudi shuleni, kurudi nyumbani, mama hayupo, mama ashakufa. Sasa sikuletewa habari, hatukuletewa eti mama amekufa. Tulitolewa shuleni tukaambiwa tuende nyumbani, tuna mkutano wa kifamilia na ndugu zangu, tuendeni nyumbani. Sisi nikajua sasa hapa kuna kitu, maana yake sijaitolewa shule. Leo kuna kitu imetendeka na mamangu tulimwacha akiwa mgonjwa, na nikajua tu, nikasikia, nikajihisi mwepesi wa nafsi, nikasikia kabisa nimeisha. Kwa gari kutoka shuleni nasikia kulia, maana yake nilijua mama ashaenda. Kufika nyumbani bado sijaambiwa, ikabidi wamenipeleka kanisa Deliverance Church Kitengela, ambapo ndio tulikuwa tunashiriki kitambo na ndugu yangu.
Okay.
Ndio wakaniambia, ndugu, tunaombeni pole, hii ni maisha, lakini tunaomba kukueleza kwamba mama yako hayupo, mama yako ashafariki. Sasa hapo nikadondoka machozi, manake tumekaa na mamangu muda wote, wakati wa shida, wakati kulikuwa na chakula, tumekaa tu muda wote huo na mamangu. Sasa mama hayupo, baba alituacha kitambo. Sasa ikakuwa shida, siwezi fikiria tena. Hata shuleni ingekuwa ngumu kurudi kama si corona, ingekuwa ngumu kwangu kurudi na kuanza kushika kitabu tena, ingekuwa ngumu sana. Ndipo sasa tukamaliza, tukafanya maombolezi ya mama. Mama ndio huyo, tukafanya maombolezi wiki ya kwanza, wiki ya pili walisukuma kwa sababu pia tulikuwa shuleni na wangependa kutusumbua, walikuwa wanataka tufanye end term. Sasa kukuja Ndio hiyo habari mama hayupo, ndio sasa tukaanza maandalizi ikaendelea
Ya matanga.
ya matanga. Tukafanya maandalizi ikaisha, tukamzika mama salama. Lakini sasa mimi kwa akili yangu nilikuwa nakumbuka tu maneno yake ya kututia moyo na mafunzo aliyotuachia ya kanisa kwamba tusikai mwacha Mungu hata kama ni shida.
Okay. Kwa kila jambo lolote.
Kwa kila jambo usikai mwacha Mungu. Ukiwa ukijihisi uko chini, ukisikia kwamba hauna uwezo mwingine, unamlilia Mungu.
Unamlilia Mungu.
Yaani alitufunza hivyo kwa sababu binadamu tunamdhamini mtu, kesho anaanza kucheka, kesho anaanza kusema sikia jana walilala njaa. Akatuambia tumaini yenu wekeni kwa Mungu siku zote.
Okay.
Naam, sasa
After mmemaliza matanga, Sasa ikakuwa aje?
matanga ikakuwa uzito sasa imetuingilia, manake sasa mama hayupo, baba hayupo, ango zetu hatupo pamoja na wao, hatuko pamoja na familia zetu, tuko peke yetu.
Sasa ikakuwa ni nyinyi kivyenu sasa.
Sasa ikakuwa ni sisi na Mungu wetu. Manake sasa hamna mtu, hata kama tunajuana, hakuna ule mtu atakuweka kwamba atakupenga chakula kila siku. Ikakuwa sasa ni ule mtu atakuletea leo, wanangu kuleni hiyo, hivi kesho, hivi kesho hakuna.
Kesho hakuna.
Tunajikaza tu sasa.
Mnapata, saa zingine mnakosa.
Saa zingine tunakosa, tunashukuru Mungu tu.
Okay.
Manake sasa tunakula ile ni ile mtu anajitolea tu, anasikia au ameachwa, acha niwapa.
Kukula imekuwa ni bahati.
Ni bahati mpaka sasa. So challenges zikakuingilia hapo, ubweke, yani ile hakuna, unahisi hakuna, kuna venye mama alitoka hiyo nafasi nikasikia imetoweka, hakuna mama tena anaweza mweka katika hakuna kimbilio isipokuwa Mungu tu.
Unaona hakuna kimbilio.
Ikakuwa sasa ni hivyo, tunafanya kama ni kibarua hata sahii napiga tu angalau wadogo wangu wakule, ndugu zangu wakipata wanatuma kidogo, manake pia wana familia, wengine ni wadogo bado wanasoma, so inabidi tunang'ang'ana.
Wanawategemea nyinyi sasa.
Sasa nikaa tegemeo sasa.
Okay. Kwa sasa mpaka mahali tumefika kwa saa hii, ni nini ambacho unakifanya ili kujisimamia kimaisha?
Saa hii mi nafanya muziki, naimba na familia yangu.
Wewe ni mwanamuziki.
Mi ni mwanamuziki. Nimeimba, nimetoa wimbo kwa YouTube na zingine.
Kuna okay.
Kuna wimbo unaitwa Unatosha by Danson Captain featuring Clara ambaye ni dada yangu mdogo.
Okay.
Tumeimba na ndugu yangu pia. So YouTube unaweza upata ukisearch Danson Captain featuring Clara Unatosha, na zingine bado naendelea kutoa. Na muziki, katika muziki nimekuwa na changamoto pia, manake sina pesa, hakuna ile TO. Sasa baba hayupo ule wa kusema mwanangu sasa we unaimba, sasa shika pesa.
Hakuna mahali na
Yo, mama yako aseme shika hii 5,000 enda ukarekodi wimbo wako, enda fanya hivi.
uende urekodi.
Hata studio zingine ziko mbali, sasa inabidi unatumia fare. Saa zingine hata narekodiwa bure kwa sababu sasa sina uwezo. Naenda namuelezea producer kwamba sina na ninatamani, ninasikia kuimba, nasikia kuhubiri, nasikia kwamba nasikia naweza imba, na namwambia sikia, hebu sikia kwanza, hebu sikia niimbe.
Kuna hicho kipawa.
Anasikia anakuambia uko sawa, acha nikurekodie, lakini next time ukuje na pesa.
Okay.
Naam, sasa imekuwa hivyo, napiga nang'ang'ana yani hata kimuziki.
Okay.
Naam.
Asante sana mtazamaji wa Mimi na Imani TV. Umeweza kusikia hadithi ya kijana wetu hapa ambaye anajulikana kama Daniel Omonywa ambaye ni mzaliwa wa Kisii. Na ningetaka, sababu unaweza kuwa pale na hiyo story yake imekuguza mahali na ungetaka kusupport huyu kijana wetu, nataka nimpatie nafasi ili aweze kukupea namba yake ya simu. Ikiwa uko hapo umesikia yale ambayo ameweza kupitia, unaweza mrushia kakitu, msupport, unaweza msupport kwa njia yoyote na Mungu atakubariki. Ningetaka nikupatie hiyo nafasi upeane namba yako. Peane.
So kwa mtazamaji, Nambari yangu ni 0708043584. Nitarudia 0708043584. Barikiwa.
Hiyo ndio namba ya Daniel Omonywa. Ukitaka kumsupport pia unaweza ingia pale YouTube usearch Danson Danson Captain.
Captain.
Usearch Danson Captain utaweza kupata nyimbo zake YouTube, msupport. Na tena mtazamaji wa Mimi na Imani TV, hapo chini ya history yake kuna link ambayo ukiguza itakupeleka direct kwa nyimbo ama kwa channel ya Danson Captain. Umsupport, usubscribe na tena unaweza pia kushare. Mungu atakubariki ukifanya hivyo. Na mtazamaji, hapo ndio tutafikisha kipindi chetu cha siku ya leo. Tumekuwa na wewe, mimi naitwa MC Soso wa Baraka. Hadi wakati mwingine, naomba Mungu akubariki na akutende mema. Asanti na asanti tena zaidi.
Kwaheri.